Ni kuibua fursa ambazo zinapatikana kwenye mikoa mbalimbali. Na hapa Mara nimeona kuna maeneo mengi sana ambayo yamekuwa yakiongelewa kwenye swala zima la swala zima la fursa kwenye viwanda, hasa hasa viwanda vya vifungashio, viwanda vya uzalishaji wa chakula cha mifugo, viwanda vya uzalishaji wa mbegu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaichukua hiyo hoja na tunachukua hiyo kama fursa wakati tuna promote uwekezaji. Tutakaa na uongozi wa mkoa kuweza ni kupata data ili kuona ni jinsi gani tunaweza tukapromote hiyo kama miradi na kuita wawekezaji waje kuwekeza kwenye maeneo hayo.
Kulikuwa kuna hoja kuhusiana na viwadudu vya Ninja kwamba havisambazwi na bodi, kwa hiyo kuvilinganisha si sahihi. Lakini vile vile swala zima la kununua kwa fedha taslimu na mkopo si vitu ambavyo viko sawa kuweza kulinganishwa. Kwa upande wa usambazaji wa viwadudu, wataendelea kufanya hivyo Wizara ya Kilimo wiki ijayo katika wilaya zote. Kwa upande wa swala zima la bei, wizara inapokea, Wizara ya Kilimo, na wanaendelea kufuatilia taarifa ili kuweza kuona uhalisia na kama bei inayotozwa ni kweli au si kweli, na endapo ni bei ambayo ni nje ya soko, basi hatua kali zitaweza kuchukuliwa. Na kwa upande wa bei halisi inayotozwa kwa viwadudu, mara nyingi imekuwa ikitokana na aina na ubora. Na kwa upande wa dawa ya Ninja, kwa mara nyingi imekuwa haisambazwi na bodi ya pamba, lakini vile vile wakulima wote watakopeshwa viwadudu kama ambavyo walikopeshwa mbegu za pamba.
Tumekuwa na muda mrefu tukilalamikia habari ya utitiri wa kodi unaosababishwa na sekta za serikali zinazosimamia hizo, lakini vile vile naipongeza serikali, hicho kilio iliona, baadaye ikaamua kuunganisha baadhi ya sekta. Kwa mfano TBS na TFDA walizitenga, kila nani ikasimamia upande wake. Sasa nilikuwa naomba sasa hivi kuna bado, nilikuwa naomba serikali iendelee kuchunguza na kuunganisha hizo taasisi zinazosimamia viwanda ili kusudi kupunguza kodi na vile vile kupunguza nani. Hilo moja. Mazingira, NEMC pamoja na hao watu fire, OSHA, zote zinafanya kazi zinafanana fanana. Hebu waanze na hao watu.
Hoja ya kwanza ni kuweka kipaumbele na umuhimu kwenye kutengeneza barabara za farm to market roads kwenye bonde la Mara. Kwa hiyo naomba barabara kwenda eneo la Kweswa Mtoni ili tujenge kiwanda cha kuzalisha vifaranga na vyakula vya samaki. Hiyo ni halmashauri na TARURA. Ya pili inakwenda Wizara ya Fedha. Kilimo bado kina tatizo, naomba wa fast track utaratibu wa kuwekea bima kilimo na mifugo.
Mimi ni Abdi Gasaya, ni kiongozi wa wakulima mkoa wa Mara. Vyama vya ushirika katika mkoa wa Mara vina magulio ambayo yanatumika kwa kununulia mazao, lakini yameingiliwa sana na serikali za vijiji. Wakati mwingine unakuta yanagawika, wanayagawa yale maeneo. Je, hakuna utaratibu ambao unaweza kufanyika hayo magulio yapate hati miliki ili vyama vya ushirika viweze kujua kwamba hiyo ni mali yao halali? Kuna swala ambalo limesemwa lakini likaonekana kama limesemwa kwa wepesi. Mimi ningelizungumzia kwa urefu zaidi. Basi kwa kifupi, ndugu mwenyekiti, kuna maghala magulio yaliyokuwa ya Mara Cooperative Union ambayo mpaka sasa kuna mtu anaitwa Mufilisi amekaa kwangu mwaka 1996. Je, serikali ina mpango gani ya kurudisha hayo maghala kwa wakulima? Mpaka sasa hivi mimi ni mkulima, ni mwakilishi wa wakulima, lakini kwa kila mwaka tunamlipa Mufilisi gharama ya kukoboa kahawa shilingi milioni 56. Je, ni kwa nini hiyo milioni 56 isirudi kwenda kumsaidia mkulima?